نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون، يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله، اتقوا الله تعالى حق تقاته. ولست أرى السعادة جمع مال، ولكن التقي هو السعيد، وتقوى الله خير الزاد ذخرا، وعند الله للأتقى مزيد. أحبتي في الله، baada kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutujumuisha tena katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kutekeleza ibada ya salati aljumaa. Tumuomba kama alivyotujumuisha atutakabalie ibada yetu hii na ibada zetu zingine, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ahibati fillah, katika jumaa mbili zilizopita tulizungumzia maiyatullah, maiya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema kwa munasaba wa kuanza mwaka mpya wa Kiislamu, katika masomo adhimu ambayo kwamba tutayapata katika hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, ni kuwa alipokuwa katika ghar pamoja na Sayyiduna Abu Bakr, alipokuwa katika pango pamoja na sahaba wake Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu, Makureshi walikuwa wanatafuta kuwamaliza, wakawa wamefika sehemu kama ile, mpaka Sayyiduna Abu Bakr akawa anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, law nadhara ahaduhum ila asfala qadamaihi la raana, ya Rasulullah, lau mmoja wao ataangalia chini ya miguu yake atatuona. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, unadhania lipi ama unadhania vipi wawili ambao kwamba watatu wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thani ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Tukasimama katika kipande hichi cha aya, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu pamoja na sisi. Tukazungumzia ma'iyatullah, maiya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutataka tuendelee na silsila hiyo hiyo ambayo kwamba itakuwa inazungumzia aya ama kipande cha aya katika Al-Qur'an Al-Karim ambacho kwamba kina risala nzito kwetu sisi, na Qur'ani yote ni mauidha, Qur'ani yote ina risala zilizokuwa nzito, lakini zile ambazo kwamba zinafungamana na sisi katika maisha yetu. Ama aya ambayo kwamba tutasimama nayo katika khutba yetu ya Jumaa ya leo ni ile ambayo kwamba ipo katika Surat As-Safat aya ya 87. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, fama dhannukum birabbil alamin wa inna min shi'atihi la Ibrahim idh jaa rabbahu biqalbin salim idh qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun aifkan alihatan duna Allahi turidun fama dhannukum birabbil alamin, fama dhannukum birabbil alamin, munamdhania nini Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wenu mlezi, munadhana gani na Allah subhanahu wa ta'ala? Ni ipi dhana ambayo kwamba mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuko nayo kwa Allah muumba wetu na mlezi wetu Alhaqu subhanahu wa ta'ala?
Fama dhannukum birabbil alamin. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipotoka pamoja na Sayyiduna Abu Bakr katika pango, wakiendeleza safari yao ya hijra kuelekea Madina, wanafukuzwa na Suraka ibn Malik, mmoja katika watu washupavu na majabari katika Makureshi, ambao kwamba alikuwa na hamu ya kupata ofa iliyotolewa. Walitangaziwa kuwa yoyote atakayemleta mtume, sawa yuko hai ama amefariki, atapewa ngamia 100. Ni mali mingi kwa kipindi kama hicho. Suraka anatoka anamfukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam na sahaba wake Sayyiduna Abu Bakr, lakini kila akikaribia amewapata, amewaona, lakini kila akikaribia miguu ya farasi wake inadidimia katika ardhi. Kila akikaribia miguu ya farasi inadidimia katika mchanga. Anajua mimi siwezi kumfikia Muhammad. Anamwambia al-aman, al-aman ya Muhammad, peace, nipe amani ewe Muhammad, mimi nitarudi zangu Makka, sitakudhuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtoa katika tatizo lile ambalo kwamba yuko ndani yake. Somo ambalo kwamba tunalitaka hapa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika maneno mazito aliyompa Suraka, alimwambia kaifa bika ya Suraka idha labista siwarai Kisra, utakuwa katika hali gani ewe Suraka siku utakapokuja kuvaa vikuku viwili vya Kisra. Kisra mfalme wa Fursi, dola mbili kubwa za kipindi hicho, Persia na Rome, Fursi na Rome, dola ambazo kwamba ndo zilikuwa super power katika kipindi hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Suraka, utakuwa katika hali gani siku utakuja kuvaa vikuku vya Kisra? Ile ilikuwa ni alama ya ufalme katika dola kama ile. Suraka anashangaa, nini umefukuzwa kwenu, yani upo na huna jeshi, mko watu wawili tu ama watatu, mnahamia, unafukuzwa huku, watu wanakuandama, wataka kukumaliza, kukuua, unafikiria vikuku vya Kisra. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa kuwa anajua yuko katika njia ya Allah, kwa sababu anajua anamnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na dhana njema na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Alijua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfitahia miji mbalimbali, na katika miji atakayomfitahia ni Fursi na Rum. Na fi'lan likatokea hilo mwaka wa 16 Hijiria. Baada ya tokeo hilo la Suraka kwa miaka 16, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, anashika Sayyiduna Abu Bakar khilafa anafariki. Wakati wa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kunapatikana fathi ya Madain, kuna kwenda kufunguliwa pande za Fursi, na katika ghanima ambazo kwamba zilipatikana ilikuwa ni vikuku viwili vya Kisra. Sayyiduna Umar anauliza, aina Suraka, yuko wapi Suraka? Njoo Suraka, kuna kitu amekuahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia naam, ameniahidi vikuku viwili vya Kisra. Amwambia vichukue hivi hapa. Angalia namna gani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pamoja ya kuwa yuko katika kipindi kigumu, anatafutwa kumalizwa, anafukuzwa kwao, lakini ana dhana njema na nani? Na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika sura As-Safat, asema wa inna min shi'atihi la Ibrahim, katika kikundi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mmoja ni Ibrahim, mmoja katika wafuasi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idh jaa rabbahu biqalbin salim, alipomjilia Mola wake kwa moyo uliosalimika. Idh qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun, alipomwambia babake na watu wake, nini mnachokiabudu? Walikuwa wanaabudu masanamu, kitu gani hichi mnaabudu? Aifkan alihatan duna Allahi turidun, hivi mnataka kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miungu ya kirongo isokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sayyiduna Ibrahim akawaambia, fama dhannukum birabbil alamin, munamdhania nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wenu mlezi? Fama dhannukum birabbil alamin, yani ni dhana ipi mulokuwa kwa Mola wenu, mulokuwa nayo kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mukamdhania kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpungufu, anahitajia wengine, mpaka mkamdhania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mkamilifu, anahitajia kuwa na washirika katika uungu. Fama dhannukum birabbil alamin. Hili swali ambalo kwamba Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alilielekeza kwa kaumu wake, Vile vile kila mmoja kati yetu sisi atakana alielekeze swali hili kwa nafsi yake, fama dhannukum birabbil alamin, mnamdhania nini Mola wenu subhanahu wa ta'ala? Ni ipi dhana ambayo kwamba mtu anayo kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala? Leo la kusikitisha, tunakuwa na dhana njema, tunakuwa na dhana nzuri kwa watu kuliko kuwa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtu anakuambia nikienda kwa fulani najua atanitatulia tatizo langu, nikienda kwa fulani haja yangu itakidhiwa, lakini kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala hana dhana hiyo, ana wasiwasi, pengine Mwenyezi Mungu atanitakabalia ama hatanitakabalia. Twenda wapi? Kwa nini tuwe na dhana mbaya kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anamnukuu Mola wake subhanahu wa ta'ala katika al-Hadithul Qudsi ambayo kwamba imepokewa na al-Imam Ahmad katika musnadi yake kutoka kwa Wathil ibn al-Asqa, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhana ya mja wangu kwangu. Ananidhania vipi mja wangu? Falyadhunna abdi masha, adhanie kile anachokitaka. Akidhania mema atayapata kwangu, akiwa ana dhana mbaya hilo pia ndilo litakalompata. Lakini falyadhunna bi masha, mimi niko katika dhana ya mja wangu vile anavyonidhania. Kwa hivyo watakikana mu'min, ama mu'min atakikana awe na husnu dhanni billah, awe na dhana njema kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Mu'min atakikana adhanie alkamal, ukamilifu kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mu'min hatakikani awe na dhana mbovu. Hiyo ni sifa ya washirikina na sifa ya wanafik. Anatuambia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wayu'adhib almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat adh-dhannina billahi dhanna saw. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waadhibu wanafiki wa kiume na wa kike, washirikina wa kiume na wa kike, ambao kwamba wana sifa gani? Adhannina billah dhanna saw, ambao kwamba wanamdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhanna iliyokuwa mbaya. Hiyo ni sifa ya washirikina na sifa ya wanafiki, sio sifa ya waumini. Na namuona al-Imam Sufyan Thauri katika kufasiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Allah wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, fanyeni uzuri, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda wenye kufanya uzuri na wenye kufanya wema. Sayyiduna Sufyan Thauri asema wa ahsinu ay wa ahsinu dhanna billah. Maana ya wa ahsinu katika aya, maana yake muwe na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kama alivyopokea al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Sayyiduna Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, asife mmoja wenu, ajitahidi mmoja wenu asifikiwe na mauti isipokuwa wa huwa yuhsinu dhanna billah, isipokuwa na yeye ana dhana njema kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Jitahidi mu'min, usiondoke katika maisha haya ya dunia isipokuwa una dhana njema kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kuwa atakunusuru, kuwa atakuruzuku, kuwa atakupa kila jambo la kheri. Pale unapokuwa na wasiwasi Mwenyezi Mungu atanikidhia ama hatonikidhia, huko ndio kukosa dhana njema na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min atakana awe na thika, awe na yaqini na wa'di wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Zakaria alayhi salam, moja katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anahitaji mtoto, amekaa umri mrefu, miaka mingi, mpaka amekuwa mzee. Inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba, amwambia ya Rabbi, mimi tayari mifupa yangu ishadhuufika na nywele zangu zishafanya mvi, zishakuwa nyeupe. Na huko amwambia katika aya nyingine, wamraati aqira, na mke wangu ni tasa, hajawahi kuzaa udogoni, sasa ashakuwa mtu mzima ya Rabbi. Lakini pamoja na kuwa kumekusanyika asbab, kumekusanyika sababu ambazo kwamba katika ulimwengu wa kitiba ni vigumu kwa mtu kupata mtoto katika wadhi na katika hali kama hiyo, isipokuwa hakukata tamaa kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wala hakumdhania Mola wake mabaya, bali alimwambia fahabli min ladunka waliya, ya Rabbi nipe kutoka kwako wewe. Hakumwambia mtoto, amwambia waliya, awe ni mtoto ambaye kwamba atafika daraja ya wilaya, Anamuomba Mwenyezi Mungu, anajua namna kutakavyokuwa, niwe mzee mimi, mke wangu, niwe nimedhoofika, nishatoa mvi, lakini hakuna anayeweza kuruzuku isipokuwa nani? Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Atuambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo anayepeana kwa anayemtaka watoto wa kike na yeye ndo anayepeana kwa anayemtaka watoto wa kiume. Sababu hizi zote ziko katika mikono yake. Yeye ndiyo musabbibul asbab, yeye ndo alosababisha sababu, na akitaka kuzivunja atazivunja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa nini? Matunda gani yaliyopatikana katika husnu dhann aliyokuwa nayo Sayyiduna Zakaria kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Amwambia, ya Zakaria, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Ewe Zakaria, tunakupa bishara njema, mtoto utapata mtoto. Haitoshi kuwa amempa mtoto, bali na jina likatoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ismuhu Yahya, ataitwa Yahya huyu. Hakuna yeyote ambaye kwamba aliitwa Yahya kabla yake. Anampa mtoto, bali anampa jina mwenyewe mtoto. Haitoshi, akampa na nubuwa mtoto kama yule akawa ni mtumi katika mitume ya Mwenyezi Mungu. Ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ewe Yahya chukua kitabu kwa nguvu. Akawa ni mtumi katika mitumi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya yalipatikana kwa sababu ya nini? Husnu dhann billah, kuwa na dhana njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni ibada adhimu kuwa na dhana njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Husnu dhanni min husni al-ibada, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Abu Daud kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, husnu dhann, kuwa na dhana njema, min husni al-ibada, ni katika uzuri wa ibada, moja katika ibada adhimu kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Sayyiduna Ibrahim alayhi salam alipomchukua Sayyidatuna Hajar pamoja na mwanawe Sayyiduna Ismail akawapeleka katika mji wa Makka, mji mkavu, hakuna watu wanaoishi hapo, hakuna maji, hakuna chakula. Sayyiduna Ibrahim anamwacha Sayyidatuna Hajar na mtoto mchanga Sayyiduna Ismail, amwambia mimi naenda. Sayyidatuna Hajar anamshangaa, waenda wapi? Umetuacha sehemu ambayo kwamba hakuna chakula, hakuna maji. Allahu amaraka bihadha? Sikiza swali aliloliuliza Sayyidatuna Hajar, amwambia Allahu amaraka bihadha, Allah ndio alokuamrisha hilo, Allah ndo alokutuma utuelete hapa, Allah ndo alokuamrisha hilo. Amwambia naam, Allahu amarani bihadha, naam, Mwenyezi Mungu ndo aloniamrisha hilo, Mwenyezi Mungu ndo alonituma nifanye hilo. Nini alichokifanya Sayyidatuna Hajar, ama nini alichokisema Sayyidatuna Hajar radhiallahu anha? Mwanamke ambaye kwamba alipambika na sifa ya yaqini na dhana njema kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, alimwambia maneno mawili, idhan la yudayyuna, ikiwa Mwenyezi Mungu ndo amekuamrisha hilo, basi hatatutupa, hatatuacha. Angalia yaqini kwa Mola wake, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna hata watu wanaoishi hapo, yote yatatoka wapi? Lakini maadamu Mwenyezi Mungu ndo alokuleta hapa, kama kulivyopatikana maji kwengine, hata hapa yatapatikana. Kama kulivyopatikana chakula kwengine, hata hapa kutapatikana. Kama kulivyokuwa miji kwengine, na huu pia utakuwa mji. Nenda, idhan la yudayiuna, Allah hatatutupa sisi, hatatuacha. Nini kilichotokea? Sayyidatuna Hajar anakwenda Safa na Marwa kutafuta maji, mtoto analia kwa kiu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachimbua chemchemu chini ya miguu ya Sayyiduna Ismail alayhi salam, Zamzam, ambayo kwamba mpaka leo iko na waende mamilioni na mamilioni ya mahujaji, wote watakunywa na watabeba. Ikapatikana Zamzam. Maka ukawa mji, na sio mji wa kawaida, ukawa ni baladullahi alharam, ukawa ummul qura, mama wa miji mingine yote. Halitoshi hilo, kukapatikana Al-Kaaba, likajengwa nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale. Haitoshi, Mwenyezi Mungu akajalia vifua vya watu vikawa vinatamani kwenda kule, afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Yote haya yalipatikana kama matunda ya nini? Ya husnu dhann, ya dhana njema aliyokuwa nayo Sayyidatuna Hajar kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Bali Mwenyezi Mungu akafanya takhlidi, akadumisha dhikra na ukumbusho wa Sayyidatuna Hajar mama yetu radhiyallahu anha.
Alipokuwa anakwenda Safa na Marwa kutafuta maji, ikawa ni moja katika shaair za ibada ya umra na haji. Leo ukienda kufanya ibada ya umra, ukienda kufanya ibada ya haji, ni mpaka ufanye Safa na Marwa, ufanye sa'i kati ya Safa na Marwa. Nini asli ya sa'i katika Safa na Marwa? Ni mwendo wa yule mwanamke ambaye kwamba ni mja mwema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyomdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa mazuri. Ikhwata al-imani wal Islam. Hivyo mu'min atakikana awe na husnu dhann billah, awe dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in. Mwangalia Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, walladhi la ilaha ghairu ma u'tiya 'abdun mu'minun khairan min husni dhanni billah. Asema Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi ama walladhi la ilaha ghairu, na apa kwa yule ambaye kwamba hakuna mola isipokuwa yeye, ma u'tiya abdun mu'min, hajapewa mja muumini khairan, jambo lililokuwa la khairi na lilokuwa zuri zaidi, min husni dhanni billah, kuliko kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mema. Hamad ibn Salama, mmoja katika wema waliotangulia, alikuwa akisema, lau nitachagulishwa kati ya kufanywa hisabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ama na wazazi wangu, nitachagua kufanywa hisabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazazi, asema nitachagua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Asema li'annahu arhamu bi min abawayya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana huruma na mimi kuliko wazazi wangu. Ana huruma aliyokuwa nayo mzazi kwa mwanawe, basi huruma aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ni kubwa zaidi kuliko huruma ya mzazi kwa wanawe. Anasema mimi nitachagua huku. Mwingine katika salaf alikuwa akisema, lamma alimtu anna Allaha huwa alladhi sayuhasibuni zala anni huzni. Asema nilipojua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atakayenifanyia hisabu, huzni yangu mimi iliondoka. Kwa nini? Asema li'annahu alkarim alladhi idha hasaba tafaddala ala abdi, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio karimu, yeye ndio mkarimu. Akifanya hisabu anakuwa na fadhila Mwenyezi Mungu na huruma katika hisabu ile, tofauti na hisabu zetu sisi za kibinadamu, hazina huruma ndani yake. Asema nilipojua Mwenyezi Mungu ndio atakayenifanyia hisabu, mimi huzuni iliniondokea. Hivi ndivyo walivyokuwa na husnu dhann billah, walivyokuwa na dhana njema kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika mabedui anaambiwa innaka satamut, angalia utafariki wewe, utakufa. Anaambia kufa ni kawaida, kila mmoja atakufa, ni mlango sote tutaingia, ni njia sote tutapita, lakini la muhimu, wa aina yudhhabu bi, nitapelekwa wapi mimi nikishakufa? Hili la kufa liacheni kando, mimi nitapelekwa wapi nikishakufa? Wanamwambia ila Allah, utapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema fama ajmala liqa Allah, ni uzuri ulioje kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Ikiwa mimi nikifa nitapelekwa kwa Mwenyezi Mungu na nife sasa, madamu naenda kukutana na Ar-Rahim, madamu naenda kukutana na Al-Karim, aliyepambika na sifa ya huruma, aliyepambika sifa ya karam, aliyepambika na sifa ya rahma, madamu huyo ndo naenda kukutana naye na nife, ni uzuri ulioje kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajmain, wakiwa na dhana njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tukipatwa na tatizo kidogo tunakuwa na dhana mbovu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunashangaa mtu ana wasiwasi na swala la riziki, anakuambia bana, mambo yamekuwa magumu. Ana wasiwasi, mambo yamekuwa mazito, milango ya riziki imefungika. Unakuwa na dhana gani kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Hivi ukisoma Al-Qur'an Al-Karim, ukipita katika aya inayosema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote katika hii ardhi isipokuwa Mwenyezi Mungu ashachukua dhamana ya kukiruzuku. Mwenyezi Mungu ashachukua dhamana ya kukuruzuku wewe. Una wasiwasi wa nini? Walisema wangapi wakati wa COVID watu watakufa na njaa? Alikufa nani na njaa? Wako waliokufa na wasiwasi, wako waliokufa na maradhi ya nafsi, lakini nani alikufa na njaa? Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, Mwenyezi Mungu ashachukua dhamana ya kukuruzuku. Una wasiwasi wa nini? Kwa nini umdhanie Mola wako mabaya? Yule ambaye kwamba pengine Amechelewa kupata mtoto, anamdhania Mola wake mabaya, ana give up, anainua mikono, anastaslim. Kwa nini? Mwangalie Sayyiduna Zakaria mpaka alipofika na ameruzukiwa mtoto na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali hata Sayyiduna Ibrahim aliruzukiwa mtoto akiwa ni mtu mzima. Kwa yule ambaye kwamba pengine ana apply kazi hapati, anaenda kiregeshwa, akisoma Al-Qur'an Al-Karim, akipita katika aya Mwenyezi Mungu, wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun, riziki zenu ziko kwa Mwenyezi Mungu. Huwa ana dhana gani na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo mdhanie Mola wako mazuri utayapata, na ukimdhania kinyume mabaya vile vile utayapata. Ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhanna ya mja wangu kwa Mungu mimi, falyadhunna bi masha, anidhanie kile anachokitaka. Ikhwatal iman wal islam, tujipambe na sifa kama hii ya kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutimizia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukidhia. Ikiwa yule ambaye kwamba unamwona ni tajiri anaweza kukukidhia haja zako, usisahau kuwa mwenye khazainu samawati wal ardi ni Allah. Mwenye khazina za mbingu na ardhi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe unaona una hamu na ghamu, una dhiki na stress zimekubana, usisahau amman yujibu almutarra idha daa, nani mwingine anayemjibu yule ambaye kwamba ana dhiki kama si Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini pindi anapomwomba, mwelekee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, atakuondolea. Una shida katika upande wa maradhi, umeugua siku nyingi, kuwa na dhana njema kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, nikiwa mgonjwa yeye ndo atakayeniponesha. Kwenda kwa madaktari na kutumia dawa ni asbab, lakini ashafi ni nani? Mwenye kuponesha ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na dhana njema ndugu yangu kwa Mola wako katika kila jambo, na atakutimizia. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.